Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika iman, ni Al-Yateem Project Group kwa mara nyingine ikiwa tumefika kwenye kijiji cha Kwajuaje Mikahani. Kijiji cha Kwajuaje Mikahani kiko kwenye eneo bunge la Rabai. Walillahi alhamdu, leo Al-Yateem Project Group nikiweza kuongozana na ndugu yangu tukimwakilisha shekhe wetu Sheikh Muhammad Abdi Obo, Allah amlipe kila la kheri, baada ya yeye kuelekea kwenye pande zingine za pembe zote za pwani hii Al-Yateem Project Group inapofika. Shekhe ameweza kututuma tumwakilishe kuwaletea amana hii ya maji wakazi hawa wa kijiji hiki cha Mikahani katika eneo bunge la Rabai. Ndugu zangu Waislamu munao tutazama vijijini, tumesema na kusema na kusema kwa mara kadhaa sasa kwamba shida kubwa wanaolia nayo watu wa vijijini ni maji. Ndiyo, naam, shida nyingi ziko, watu wahitaji vyakula, njaa iko, mavazi ni shida, lakini shida kubwa katika zote ni shida ya maji, ndugu zangu Waislamu. Na nafikiri hali halisi mwaishuhudia nyinyi namna watu wanavyong'ang'ania kuchota maji. Maji haya leo tumeweza kufika kwenye kijiji hiki tukiwa bado tuko kwenye msururu wa siku 10 za Dhulhijja na tukiwa bado tuko kwenye msururu wa gari 5 za ndugu yetu mpenda kheri kutoka Mombasa. Kwa taufiki ya Allah tulipeleka gari 2 kwenye kijiji fulani. Cha kwanza kile nafikiri kama sijakosea ni kijiji cha Bwagamoyo. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tukapeleka gari 2 kwenye kijiji kingine, na leo tumekuja kukamilisha gari hii ya 5 kwenye kijiji hiki cha Mikahani, tukisema tu kama Al-Yateem Project Group, Allah amwekee ndugu yetu huyu sadaka yake hii kwenye mizani ya hasanati zake. Allah amfanyie mambo yake mepesi. Allah aende akampe kitabu chake kwa mkono wa kulia insha Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun. Hapa tunaye mama yetu mwenyeji wa kijiji hiki, tutamkaribisha atupatie mawili matatu na kalimatu shukr inshallah. Karibu mama.
Asante, shukran. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi ni Mama Mejumaa, mzaliwa wa hapa hapa Mikahani. Tunashukuru sana, shida kubwa sana ya hapa, njaa iko, lakini shida kubwa, donda sugu sana ni ya maji. Na leo twaona tumetunukiwa, Mwenyezi Mungu ametutunuku na gari moja ya maji.
Sheikh Obo.
Sheikh Obo ametutunuku na gari moja ya maji. Twashukuru alipotoa, Mwenyezi Mungu amjaze mara tatu.
Amin.
Tena amjaze, ampe uzima, ampe umri mrefu sana.
Amin.
Tunashukuru.
Naam, ni shaki la mama yetu kwa furaha alionayo, hawezi hata kujieleza. Nafikiri kama mmemsikiliza mamangu yazungumza, lakini hajui azungumze nini maskini, kwa furaha alionayo na kwa hamu, asije akaendelea kuzungumza akakosa maji. Ndugu zanguni Waislamu, tuko kwenye siku 10 za Dhulhijja, siku ambazo kwa kila imani ya Muislamu, Muislamu yoyote popote pale alipo, ni imani yetu sote kwamba ndizo siku 10 bora kuliko siku zozote zinginezo. Tukithirisheni kufanya ibada, tukithirisheni kutoa sadaka, tukithirisheni, tufanyeni hima kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufika hapa twasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe.